Mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, asante kwa siku njema hii ya leo ambayo Bwana umeifanya. Bwana, tazama ni majira ya usiku huo leo Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukaonekane juu ya kila mmoja Bwana majira haya, ukaonekane juu ya kila mmoja majira haya, ikiwa ni usiku wa siku hii ya Ijumaa. Bwana, ukaonekane juu ya ndugu yule, ukaonekane juu ya kila mmoja kupitia jina lako takatifu Bwana. Tazama wapo ambao wanateseka na magonjwa, tazama wapo ambao wanasumbuka na changamoto mbalimbali ambazo wanazopitia. Bwana, ukaonekane juu yao kuanzia sasa kupitia jina la Yesu Kristo. Wapo walioleta mahitaji yao Bwana, ukawasikie na kuwajibu mahitaji yao, maana umekukimbilia we Bwana pekee watosha. Yoyote ambaye anateseka na magonjwa, hebu weka mkono wako eneo hilo ambalo linakutesa. Ninakuombea kwa imani, unapokea uponyaji. Ninafuta huo ugonjwa ambao unakutesa kwa jina la Yesu. Ninafuta huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi unateseka na high blood pressure, high blood pressure ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Pressure ya kupanda, pressure ya kushuka, achilia upesi, achilia upesi. Kila aina pressure iondoke juu yako, iondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta huo ugonjwa ambao umekutesa kwa muda mrefu, hiyo miguu ambayo inakutesa, hilo tumbo linalokusumbua, Bwana Yesu akakuponya kuanzia sasa. Hicho kifua kinachokutesa, pokea uzima na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo ri hai. Maumivu yoyote juu ya mwili wako yaondoke kuanzia sasa. Kama ni homa, malaria, iachilie kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni ugonjwa mkubwa zaidi, Bwana Yesu anaufuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Anza kupokea uponyaji. Sema ninapokea kwa imani. Sema ninapokea kwa imani. Mahali popote panapokutesa, iwe ni kwenye koo, anza kupokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta hicho kitu kilichokamata kwenye koo kwa jina la Yesu Kristo. Kiachilie upesi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, onekana juu ya wale ambao hawana kazi Bwana, ukawafanikisha wakapokee kazi kwa jina la Yesu Kristo. Watakapoenda kutafuta kazi wakapate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Changamoto zozote wanazopitia ziwe ni mwisho kuanzia sasa. Bwana Yesu, onekana juu ya maisha yao, onekana juu ya wale ambao hawana kazi Bwana, ukapatie kazi, na wale ambao wanafanya biashara Bwana Yesu ukawawezeshe wakapate faida kuanzia sasa. Ninawaita wateja pande zote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu Kristo hai, wakapokee faida, wakapokee faida ya kifedha kwa jina la Yesu, na wainua kiuchumi kwa jina la Yesu. Baba, onekana juu ya kila mmoja Baba, ukamtendee Baba, onekana juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Tazama wapo ambao wanapitia changamoto za ndoa zao, Bwana Yesu ukalete amani juu ya ndoa zao, ukarejeshe amani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wanatafuta kuingia kwenye mahusiano, yule binti ambaye anahitaji kuolewa, ninatamka Bwana kwa jina la Yesu akaolewe kwa jina la Yesu ndani ya mwaka huu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Na yule kijana anahitaji kuoa akampate mke mwema kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba yanatendeka. Bwana Yesu, tenda, tenda, tenda kwa jina la Yesu, tenda kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye anateseka na ndoto mbaya, weka mkono kwenye kifua. Ninafuta ndoto mbaya usiku wa leo, wala usiote tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi wa aina yoyote wa giza wanaokutumia kupitia ndoto, ninafuta kuanzia sasa. Ndoto zote na tafsiri zote kwa jina la Yesu ninaziharibu na kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto za mizuka, ndoto za mizimu ziondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti juu yako. Na siku ya leo, hebu tamka, sema sitaota ndoto mbaya tena. Sema tena, sitaota ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi, kila mizimu ukoo iondoke kwa jina la Yesu. Haina nafasi juu ya maisha yako, haina nafasi juu ya maisha yako. Roho za giza, chochote kilichokamata, kama umetumia uchawi na kiondoa kwa jina la Yesu, kiondoke, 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 kiondoke. Achilia maisha yake, achilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Sema mimi ni mzima kuanzia sasa, mimi niko huru kuanzia sasa. Sifa na utukufu na kurudisha wewe Bwana. Sema amen. Mungu akubariki sana. Majina naitwa John Salim. Tuendelee kufuatilia maombi na maombezi kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi wa Ijumaa. Tukutane kesho kutwa Jumatatu.